Nimeona William Samoei Ruto ameenda Mount Kenya na amefungua project zenye Uhuru Kenyatta alikuwa amefungua. Kwa hiyo mimi nashukuru William Samoei Ruto sana, anajua kufanyia hao watu wa Mount Kenya kazi. Kwa sababu gani? Mimi nataka saa hii sisi kama watu wa Western tumewachwa nyuma sana ki development ya serikali yetu ya Kenya. Kwa hiyo mimi ningeomba Ruto saa hii project zote ziangalie tu Nyanza, Western na huku Eastern huku kwa Wakamba na kidogo apeleke Meru na Embu. Kwa sababu gani? Hao Wakikuyu ni watu selfish kabisa, Mr. Speaker. Unapata hiyo mwaka yote wa Meru na wa Embu wamekuwa wakiwasupport wakiitana Gema. Sasa saa hii muda tu kidogo Ruto amechukua Kithure Kindiki juu anatoka huko Meru. Hata sasa hao wametoroka hiyo serikali, hiyo serikali ni mbaya. Mimi kwangu ukiniuliza, najua watu wa Gema bado wako kwa serikali na watu wa Gema deputy president. Mimi sijui ni kwa nini Uhuru Kenyatta nani Wakuyu wataki uongozi wa Ruto na Meru Gema ndio bado ako hapo. Kwa hivyo mimi naweza sema Wakikuyu ni watu selfish kabisa, wanatakanga tu wao ndio waongoze wa Meru na wa Embu, yenye kitu yenye hatutakubaliana nayo. Kwa hivyo mimi na support sana. Umejua Wakikuyu wakati walikuwa wanaenda kupigia Ruto kura, walisema wanataka mtoto wa Yesu. Wakaenda State House wakachoma pombe zote zenye Uhuru Kenyatta alikuwa ameweka hapo, wakajenga kanisa hapo ndani na wakaweka mshumaa. Kwa hivyo huyo ni Yesu. William Samoei Ruto akienda Mount Kenya, beba Biblia kubwa, enda naye huko, toka juu ya gari, uambie Bwana asifiwe, maendeleo peleka Nyanza na Western. Huko ndio tunataka maendeleo. Hatutaki maendeleo Mount Kenya. Maendeleo ilipelekwa huko na Uhuru Kenyatta na Kibaki ilitosha. Sisi pia tupelekee maendeleo huku for 30 years tu peke yake, alafu tena maendeleo tena irudi kwingine. Point ingine, Mr. Speaker, nimesikia jana William Samoei Ruto amesema kitu yenye Wakenya walikuwa wanaongojea kusikia. Ati Rigathi Gachagua alikuwa anataka alipwe pesa ngapi? 10 billion. Umejua Kenya ukiiba 10 billion ama ukiomba president 10 billion, hiyo ni makosa kubwa sana, Mr. Speaker. Kwa hiyo mimi ningeomba William Samoei Ruto, kuna mtoto wetu mmoja ameshikwa huko Vietnam. Kuna mtoto wetu wako Vietnam, na imesemekana huyu mtoto tukipeleka mtu mwenye ako na kesi kama yake atafungwa huko na huyu mtu aletwe Kenya. Naomba Ruto apeleke Gachagua huko juu hakuna venye unaweza omba commander in chief 10 billion. Hiyo ni kitu mbaya sana, hiyo ni kuvunja sheria yetu ya Kenya. Rigathi Gachagua apelekwe huko Vietnam, ule msichana arudi hapa Kenya, kwa sababu sahii kazi ya Rigathi Gachagua ni nini Kenya? Kazi yetu tulimchagua kama ni kazi ya deputy president ilishamshinda. Kwa hiyo mimi naomba William Samoei Ruto, mtu kama Rigathi Gachagua tuna kazi na yeye, tushachukua Kithure Kindiki na anafanyia Wakenya kazi sawa kabisa. Kwa hivyo sasa hii tunaweza mreplace na ule msichana mwenye anateseka huko. Hata Rigathi Gachagua pia aende ateseke, ajue shida mtu anakulaga shida aje. Na ndio kwa maana mimi huwa nachukia Wakristo. Umejua Waislamu unapata kama leo jana walikuwa wamefungua. Waislamu wote wanafunganga. Ili umejua wanafunga kwa sababu gani? Ili tajiri pia ashinde njaa the whole day, ajue njaa ni kusema nini. Sasa mimi ningeomba serikali ichukue Rigathi Gachagua pia peleke huko, Rigathi Gachagua ajue jela ni kusema nini. Mada ingine ya mwisho nimesikia mtu anasema hapa ati wanasiasa wanafaa kutufanyia nini ili maisha yetu ichange. My friend, nataka kuambia hivi, mimi mwenyewe ukiniuliza nini nafaa nifanye maisha yangu ichange, mimi mwenyewe sijui. Sasa tuwache kupea mababa za watu burden, my friend. Hii dunia life ni spiritual. Kama huna mbegu ya utajiri, wacha tuongeleshe microphone hapa, my friend. Hii si kitu ya kuforce. Utajiri na kujanga tu wenyewe. Hata saa hii Wakenya wote wasanywe pamoja na isemekane kila mtu atoe pesa yenye ako nayo kwa account, hata account za nje zimwagwe hapa Jacaranda, kila mtu agawiwe the same equal. Mimi nipewe milioni yangu 10 niende hivi, wewe pewe yako 10 uende hivi. After 2 months uko hapa Jacaranda kwa microphone. Nawaambia ukweli, nawaambia ukweli. Kwa hivyo usisemange ati mwanasiasa anafaa kufanya nini ili achange maisha yako. Maisha yako kama wewe mwenyewe imekushinda kuchange, Ruto atatoka Sugoi kuja kuchange maisha yako? Na kwanza ni nini unapea Ruto kubwa sana ya inaweza fanya Ruto achange maisha yako?
Au wenye tuko nao hapa, mtu hata anamaliza siku 3 hajanunua mkate kwa duka. Inamaliza hata taxi yako Ruto hapati. Na wewe uko hapo unasema ati Ruto change maisha yako. My friend, Ruto change maisha yako akitafuta nini? Ruto anatafuta nini kwa maisha yako? My friend, nataka kuambia Wakenya. Nataka kuambia Wakenya hivi, Mr. Speaker, mwenye alitampa na maisha yetu, life yetu ni wazazi wetu. Wakati mababa ya watu walikuwa Nairobi wakigrab mashamba, baba yangu alitoroka nyumbani akisema ati shamba za Nairobi watanyang'anywa. Mababa zetu walitoroka hapa wakaenda huko nyumbani kushindana kuoa wanawake. Mwenzake akiwa na wanawake 5, yeye anaongeza 10. Ati walikuwa wanashindana kwa ubingwa ya kuoa wanawake. Sai kama baba yako alishindana kwa kuoa wanawake, my friend, enda kula nyanya yako ya Kibuye, Ruto kula nyanya yake ya Wele. Nataka kumalizia nikisema hivi, Mr. Speaker, nataka kumalizia nikisema hivi. Hii Kenya hakuna country yenye iko na kazi mingi kama Kenya. Mimi sitaki kusikia kijana anasema ati Kenya hakuna kazi, my friend, kwa sababu hakuna venye tuko na freedom. Raila ametupigania freedom mpaka sasa naweza ongelesha microphone hivi na nina post kwa TikTok, naweka kwa YouTube na ninapata pesa yangu, kitu yenye imeshida watu wengi. Unaona Mr. Speaker, umejua mimi sasa mimi mwenyewe ni kampuni kubwa hii Kenya, kwa sababu nisipoongea huyu mwanamedia anaenda kusema kazi ni mbaya. Hii ni kazi, niko kazi. Kwa hivyo mimi nataka kusema kazi ni mingi sana Kenya, kazi ni mingi sana Kenya. Mimi pia kuna tu mtu mwenye amenitegemea, nisipoongea naenda kusema kazi ni mbaya sasa Kenya, na ananitegemea. Kwa hivyo mimi nataka kusema Kenya kuna kazi mingi sana. Mimi huwa nashindwa, unapata Mkenya anabeba bagi yake hapa, anaenda Jomo Kenyatta International Airport, analipa fare, anaenda Qatar kufanya kazi ya umeme. Na Mkongo pia anatoka huko, anapanda lori ya mahindi, anakuja kuuza kahawa hapa. Na yeye pia akipigiwa simu anasema niko ng'ambo. Sasa wewe unaenda ng'ambo, unawachia ng'ambo yako, mwingine anakuja ng'ambo. Ukitaka kuona Wakenya ni wajinga. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, hakuna haja ya kutoroka ng'ambo yako. Unaona, unaenda ng'ambo na mwingine anatoka ng'ambo anakuja ng'ambo yako. Mimi kwa maisha yangu najua ng'ambo ni mahali unaona juu. Kwa hivyo Wakenya wacheni kuenda Qatar. Ng'ambo ni Kenya. Hata wa TZ wako hapa Kikomba wanauza mtumba hapo, wanasema wako ng'ambo. Kwanza akipata 1000 ya Kenya anatuma huko kwao ni 1 million. Si Kenya ni ng'ambo. Alafu Burundi yako hapa 10 bob ni 1000 ya huko. Si yako ng'ambo. Akipigiwa simu hata mwingine yako hapa, utasikia kama franga, niko ng'ambo, niko ng'ambo. Na wewe pia unapanda ndege unaenda ng'ambo. Wacheni ujinga wa Kenya.
Order, order, order. Hiyo ni kera kuongea. Order.